Mtazamaji, na sasa ni wakati wa kukuletea habari za biashara. Na katika biashara tunaelezwa kuwa waziri wa nchi TAMISEMI George Simbachawene amesema kuwa wawekezaji katika sekta mbalimbali nchini ikiwemo kwenye migodi wanapaswa kudumisha mahusiano mazuri na wananchi wa maeneo yanayowazunguka pamoja na kutoa kipaumbele katika kuboresha mazingira na kuchochea kasi ya maendeleo ya maeneo hayo. Tujiunge na mwandishi wetu Saidi Makala kwa taarifa zaidi.
Akizungumza katika ufunguzi wa majadiliano kati ya wawekezaji wa ndani na nje ya Tanzania, Waziri Simbachawene amesema ni vyema wawekezaji kuzingatia utekelezaji mkubwa na wenye tija, ni pamoja na kuwajali wananchi kwa kuwatekelezea dhana ya uwajibikaji kwa jamii, hususan kwenye maeneo ya utekelezaji na uwekezaji pamoja na utatuzi wa migogoro ya ardhi katika mchakato wa uwekezaji. Ametahadharisha kwamba serikali ya awamu ya tano haitawafumbia macho wawekezaji ambao hawana vigezo vya uwekezaji na uwajibikaji.
Leo hapa ilikuwa inahusiana na swala la uchimbaji wa madini na mafuta katika nchi za Kiafrika na namna ambavyo jamii inapaswa kuwa inafaidika, lakini jamii inapaswa kuwa inakubali.
Waziri Simbachawene amesema katika migodi bado Tanzania inavuna rasilimali ndogo kuliko ambayo bado haijavunwa. Hivyo anawahitaji wawekezaji ambao wanaweza kuvuna kwa tija ya manufaa yao pamoja na wananchi.
Hivi tunavyosema, kwa takwimu nilizokuwa nazo mpaka mwaka 2015, it's only 10% tu ya madini yetu ndio tumechimba. Asilimia 90 bado yuko ardhini. Lakini Tanzania leo tunazungumza tumegundua gesi ya kutosha, ni nyingi sana. Lakini pia Tanzania bado tunaweza tukawa tuna mafuta, lakini bado tuna bahari, bado tuna eneo kubwa ambalo linafaa kwa kilimo.
Wakati huo huo, waziri huyo wa nchi TAMISEMI ametoa rai kwa wawekezaji kuwekeza zaidi kwenye kilimo kutokana na ukweli kwamba kilimo ni nguzo ya kiuchumi kwa wananchi walio wengi na taifa kwa ujumla. Saidi Makala, Channel 10.